Wa kwanza wa Petro, msomaji mzuri sana na msomaji atasoma kwa haraka, alisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ambayo ni ya pili na mstari ambao ni wa kwanza. Kuna pointi nne ambazo nilitoaga siku zile pale mwanzoni za kukua katika neema ya Bwana Yesu Kristo, za kumjua Mungu ambaye ametuita kwenye wokovu. Na leo hii nataka niendelee mbele kidogo ili nikusaidie ujue kwamba kuna hatua ambazo unatakiwa uende ili uweze kumjua Bwana Yesu katika maisha mwako siku ya leo. Kwa hivyo kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero ile sura ambayo ni ya pili, nisomee mahali pale.
Na unafiki na usuda na masingizio yote.
Anasema na kupinga na masingizio yote.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini
Anasema na kama watoto wadogo waliozaliwa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa,
maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
ili kwa hayo, sema haleluya. Biblia inasema ili kwa hayo mupate kukulia wokovu wa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen. Fika mahali pale, mtu wa Mungu. Huyo ni Petero. Petero ndio tu kuandikia juzi kuhusu habari za kukua katika neema ya Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na leo hii anasema ya kwamba tuyatamani maziwa. Anasema sinzia, yaani maziwa ambayo ni ya kweli, maziwa ambayo ni halisi, maziwa yale ambayo ni ya kweli, ambayo haijagoshiwa. Sema haleluya. Maana sio kila maziwa ambayo ni maziwa mazuri. Kuna maziwa ya ngamia, kuna maziwa ya ng'ombe, kuna maziwa ya mbuzi, kuna maziwa ya vitu vingi hapa chini ya jua. Lakini anasema kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa katika neema hii, anasema tuyatamani maziwa mazuri. Sijui amen. Praise the Lord. Tamani nini mtu wa Mungu? Sema maziwa. Tena amesema Kizungu kinasema kwamba sincere milk, for pure milk. Maana sio kila maziwa ni pure. Shetani anajua maziwa ni neno la kweli la Mwenyezi Mungu. Sema amen. Anajua maziwa ni mafundisho ya Bwana Yesu Kristo. Anajua maziwa ambayo mtu akiokoka anatakiwa kuyapewa ni maziwa ambayo yamebeba DNA ya Injili ile iliyokuwa na Yesu na mitume wake. Haleluya. Anajua ni ile mahubiri ambayo Biblia inasema watu walipookoka wakati wa crusade ile ambayo Petero alihubiri pale Upper Chamber, Biblia inasema akawasihi wale watu ili wadumu kwenye mafundisho ya mitume wa Yesu Kristo. Petero anasema kama watoto wachanga katika kiroho, kama watoto wachanga ambao wamezaliwa kwenye Injili ya Yesu, ni lazima watamani maziwa, wala sio chakula kizito. Maana ukitangulia na chakula kizito utaharibiwa akili yako. Maana lazima Mkristo aanzie kwenye maziwa ambayo ni neno zuri, neno iliyo la kweli, the sound doctrine teachings of Christ. Leo tuna washirika wengi na watu wengi ambao wameokoka miaka nyingi sana, lakini hawajawahi onja maziwa hii ambao Paulo anaongea habari yake. Na ndio maana utawaona wamepotea Wakristo. Ndio unaona Wakristo wengi sana hawana mistari. Mtu ameokoka miaka 10 iliyopita, lakini ukimwambia akoti mistari mitatu ya Biblia, hawezi akoti mistari mitatu ya Biblia. Kwa sababu gani? Maana yeye bado hatajakuwa. Alipozaliwa kwenye wokovu alikosa kitu cha muhimu sana maishani mwake kilichoitwa maziwa ya neno la Bwana Yesu Kristo. Alikosa maziwa ya neno la Injili ile ambayo ni ya kweli. Na ndio nasema maziwa haya ambayo ndio Petero anaongea habari yake haiwezi kupatikana kwenye kila kanisa, haiwezi patikana kwenye kila kinywa cha kila mhubiri. Maana wengine wako na maziwa, lakini maziwa ambayo inakaa kama ya vitu vingine ambavyo inakuwa ni chungu, ambayo imebeba sumu, ambayo ikiingia maishani mwako badala iongezee imani yako inakushusha kiimani. Sema amen. Haleluya. Sio kila neno ambalo linahubiriwa ni maziwa katika maisha ya Mkristo. Watu wamepewa vitu vibaya, watu wamechanganyikiwa vitu. Haleluya. Na mpaka inawaharibu kabisa. Na ndio unaona kwamba ndani yao kumemea vitu ambavyo tunashindwa kusing'oa. Maisha yao ya rohoni haikui kila siku.
Watoto kila wakati. Pakija jamaa ambaye anasoma watu mikono, yule mtu anakimbia, maana hakulelewa kwenye msingi ule ambao ni wa kweli wa neema. Akitokea mchungaji ambaye anasema nimetumwa kuja kufukuza kisirani katika maisha ya wanawake, anawaambia kujeni nguo yenu ya ndani. Huyo mtu kwa sababu inakuwa mwenye imani, anabeba nguo yake ya ndani anapelekea mchungaji kwenye ofisi yake, maana hajapokea maziwa. Sijui kama naongea na watu bwana. Sema amen. Palitokea sasa anasema anataka kuweka mafuta huko, ati maana ndio kuna kisirani. Unaenda mahali pale na umeokoka. Kwa sababu gani? Maana haujakuwa kiroho. Maziwa ambayo haijatiwa sumu, maziwa ambayo ni pure milk. Hebu sema pure milk. Na pure milk ndio hii injili na kupatia ya neema, mtu wa Mungu. Mtu yote ambaye amekunywa injili hii ya neema, hata kukuja profesa, profesa hawezi kumtingisha kwenye imani yake. Nataka kulea ma heavy duties here. Amen. Sio kama unanielewa? Nataka kuraise ma heavy duty. Watu ambao ni ma heavy duty, hebu sema heavy duty. Ambia mwenzako I'm a heavy duty. Ambia mwenzako mimi ni heavy duty. Ma heavy duty mwenzangu ni zile betri ambazo haziishi, hazizimiki. Ukimletea injili yako ya kifagio na kwambia wewe mwenzangu imeandikwa wapi kwenye Biblia? Akimchallenge unampiga na ingine. Akikwambia nakuhusia mafuta, unamwambia ni wapi aliuzwa? Ni mtume yupi ambaye aliuzwa kwenye Biblia? Nionyeshe. Akikuchallenge, maana wewe ni heavy duty. Haleluya. Na ndio Petro anasema ukishakuwa kwenye akili yako utakuwa unaweza kukabiliana na wale wachungaji ambao wametumwa na shetani wakiwa wamebeba mapasiwa ambayo haiwezi ikakusa imani yako. Sasa amesema kitu ya kwanza mtu akiokoka kwenye neema hii apewe maziwa. Sema amen. Na ndio maana nimesema ni kuanzia kupea maziwa. Na Bible haisemi ukae kwa maziwa tu. Inasema tena baada ya kupokea maziwa ukue katika neema na katika kumjua Bwana nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tuangalie Waefeso 4 na mstari wa 14 tuone Bible inasema namna gani. Walipoacha Yerusalemu, maana walikuwa na DNA ya Yesu. Bible inasema walipokuwa pale wakiomba walishukiwa na nguvu kama miali ya moto ikakalia maisha yao. Bible inasema wakaomba wote kwa nini? Kwa lugha. Haleluya. Kwa hivyo ukiona kanisa ambao inaomba kwa lugha wapendwa na inahubiri injili ya Yesu ya kweli ya kitume, hiyo ni injili, ni kanisa imebeba DNA ya hapa chemba. Sema amen. Mafundisho ya hapa chemba haina sheria ndani yake. Ni mafundisho ya kulea mtu mpaka awe mtu wa rohoni. Maana Yesu anamwambia mwanamke Msamaria kwamba mwanamke, unaabudu kitu ambacho usichokijua. Maana hujatambua kuna ibada ambayo inafanyika katika Roho Mtakatifu. Anajua kuna ibada ambayo ikikalia maisha ya mtu akili yake huwa inahama. Haleluya. Huwa anasikia ulimi unakuwa mzito, anaanza kutamka maneno ambayo hajui anatoka mahali wapi, kwa sababu ni injili imebeba DNA ya kule Yerusalemu, DNA ya kule hapa chemba. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema ndio hiyo, baada ya kumwamini Yesu, baada ya kupokea injili hii, baada ya kupokea habari za uzima na wokovu, Biblia inasema hapo unatakiwa ukae katika mafundisho hayo ambayo yameitwa maziwa matakatifu. Amen. Yesu anamwambia mwanamke kwamba wakati umekuja na wakati ni sasa ambapo wahubiri wa kweli watamwabudu Mungu katika roho, katika kweli. Sema amen. Waraka wa Efeso 4:14. Soma kwa bidii haraka mtu. Tale malisie injili haraka.
Ili tusiwe tena watoto
Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga.
wachanga, tukitupwa huku na huku
Anasema tukitupwa huku na huku
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
na kuchukuliwa na kila aina ya upepo wa elimu.
kwa hila ya watu,
Biblia inasema ni kwa aina za watu.
kwa ujanja,
Anasema watu wanatumia ujanja,
tukizifuata njia za udanganyifu.
watu wanaofuata njia za udanganyifu.
Lakini tuishike kweli
Biblia inasema lakini tuishike iliyo kweli
katika upendo na kukua hata
katika upendo na kukua hata tumfikie yeye aliye katika yote.
tumfikie yeye katika yote,
Sema ile mtu kwa hai.
yeye aliye kichwa Kristo.
Biblia inasema ili tusiwe watoto wachanga, ili tusiwe watoto ambao ni wadogo katika imani yao, watu ambao hata akija mtu tu ambaye anakuja na kutoka from nowhere anaweza akakuteka nyara. Na ndio unaona na saa zingine tunalea watu kanisani, Tokea mtu kanisani ambaye ako na mbegu ya shetani, anaweza akachota nusu ya watu wale ambao wako ndani ya kanisa. Unafikiri wao ndio wamekuwa, kumbe wao ndio watu ambao wamekuwa ni watoto wachanga. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia kuna hatua za kuonyeshana ya kwamba wewe umekuwa katika kiroho, hatua za kuonyeshana ya kwamba umekuwa katika neema ya Bwana Yesu Kristo. Petro Paulo anasema tukishakuwa katika imani ya Yesu Kristo, tunakuwa sisi
Sio watoto wachanga ambao wanachukuliwa na kila aina ya upepo wa injili inayokuja. Hapa Machakos kuna pastor alikuja hapo nyumbani, nishawaambia zamani kuhusu habari zake. Na yule pastor yeye alisema yeye amekuja kumaliza kilio cha wanawake. Mnamkumbuka huyo pastor? Na aliposema amekuja kumaliza kilio cha wanawake, wanawake wanaenda mahali pale, anawaambia sasa kisirani kinakaa mahali pabaya, wacha tufukuze. Alikuwa hapa Machakos, watu wakaenda, watu wakaanguka huko, watu wakamiminika, na watu wao wanakaa kanisani Jumapili. Petro amesema sababu ile anataka wewe ukue, uwe mtu mzima, ni ili usiwe mtu ambaye unaweza ukadanganywa na mtu. Usiwe ni mtu ambaye unaweza ukabebwa na hekima yoyote ya dunia hii, lakini uwe mtu mzima kiroho ambaye anaweza kukabiliana na tatizo lolote ambalo limetokea. Hata kuna mtu ambaye ameokoka na ameolewa saa hii, lakini kwa mfano tu akutana na jamaa wa Malandikurusa pale na wengine ambao ni wa TX, na wa TX akamwambia kwamba kwa nini unatembea na miguu na mzee wako uko naye mahali hapa, mbona yeye atafuta mali? Na saa hii kwa sababu hajasimama kwenye imani, anaweza akaacha mzee wake ambaye ameshindwa kununua baisikeli akimngojea Mungu, anaingia kwenye mikono ya ma TX. Amen. Maana hajakuwa kiroho. Lakini mtu amekuwa kiroho kama ni mwanamke, atamwambia mtu wa TX, hata kama jana tumelala njaa nikiwa na mzee wangu, kesho Mungu atakuja. Amen. Kuna dada yuko mahali hapa anasema kwamba maana nimeokoka na mngojea Yesu Kristo aniletee mwanaume ambaye atakayenipenda na kasoro zangu. Sema amen. Maana huwezi kosa mtu wa kukuoa mwanadamu. Bora ukue katika imani. Bora ukue katika neema. Sema amen. Nakwambia wasiwasi, hata kama huo unanuka makwapa, utapata mtu tu anapenda hiyo kunuka makwapa, anasema ni kama ni marashi. Fanya hivi kama tunapendana mwenzako. Amen. Unajua ukipata mtu ambaye unajua Mungu ni wa ajabu. Kama sasa kuna watu ambao nyinyi mmeoana na labda ulioa mzee wako ama mke wako akiwa yeye apigagi meno mswaki, si ni kweli eh? Si ni kweli eh? Lakini wewe usikiagi hiyo harufu ya kutopiga mswaki. Wengine ndio unasikia. Wewe ukilala na yeye unampenda tu, mnakisiana kama kawaida. Praise the Lord. Kuwa katika imani, kuwa katika neema, mtu wa Mungu, ili Mungu akupatie mali yako, ili Mungu akupatie nafasi ile ambayo ni ya kwako. Kuna vitu vingine Mungu hawezi kuachilia kwa watu ambao ni wachanga kiroho. Kuna vitu ambao zinangojea wewe tu ukue kiroho ndio Mungu akupatie. Amen. Waweza kuwa tunalilia mtoto tu, lakini hata mtoto huyo Mungu anaangalia aone kwamba wewe ukue, hata mdomo wako uwe ni mdomo ambao unaweza ukahifadhi maneno mazuri kwa watoto wako. Lakini kama ni mtu wa matusi tu, unatusi watoto, unawaita mbwa, unawaita ng'ombe, huwezi pewa mtoto saa hiyo mtu wa Mungu aliye hai. Na kuna wengine Mungu anangojea muandae mazingira ya wanaume ndio Mungu awaletee mwanaume mzuri. Kwanza uchange ile kala katika maisha mwako ndio akuletee mwanaume mzuri ambaye unaweza kukaa na yeye. Maana ukiwa na bad attitude hata upate nani? Dangerous. Amen. Paulo amesema tukue katika imani ili tuwe watoto ambao si wachanga, ambao wanaweza kuchukuliwa na kila aina ya upepo wa mafundisho. Sema amen. Mstari wa mwisho nimalizie. Kitabu kile cha Waibrania 5 mstari wa 12. Namalizia. Nilisema hii kitu nitapiga polepole kila siku, polepole mpaka ikolee kwenye namba. Amen. Ili tusiwe watoto wachanga. Kuna watu ambao kanisa ingine ikifunguliwa tu pale mbele, kama ni ya miujiza tu ameshahama zamani. Anahama tu, anahama tu. Akisikia kuna ingine ambayo inapiga watu wanaruka ruka namna hii, wamevaa kitambaa, anaruka tu, anahama hiyo. Akisikia ingine ni ya kuonyeshana miguu, kuonyeshana miguu, anahama tu, anahama hiyo. Amen. Akisikia hii mchungaji wao asemangi receipt, Wamama wakamwama, wakaniambia pastor, sisi tumeacha pastor wetu maana asemagi touch. Tunataka pastor anasema touch. Ni kutokukua kiroho. Amen. Ni kutokuwa mtu mzima kiroho. Lakini ukiwa mtu mzima kiroho, utasema kwamba hata leo kama hakuna deliverance, Jumapili ijayo itakuwa. Amen. Hata kama leo hakukuwa vingine, kesho kutwa Mungu atafanya kitu na atatembelea hitaji langu na litaondoka.
Amen.
Soma wako hiyo hiyo Waebrania. Paulo amesema ili tusiwe, amesema tutamani maziwa ili maziwa hiyo itusaidie kukua, tutoke kwenye kiwango cha watoto tuwe kiwango cha watu wazima ambao wanaweza wakapepeta chakula kigumu. Chakula sema chakula kigumu, mtu wa Mungu aliye hai.
Kigumu. Chakula kigumu.
Mimi kwamba kumbe Mungu hataki baada ya kuokoka atukae kwa maziwa peke yake. Ni kweli amesema ukiokoka utamani neno nzuri, na ndio maana uliletwa mahali hapa. Ndio maana Yesu amekutoa kule alikutoa, maana aliona maziwa labda huko ni maziwa ambayo huwezi kukulia, na akakuleta mahali hapa ili akusaidia kukua katika imani. Akakupatia mchungaji Franko ili akulee katika imani. Biblia inasema ili ukue mtu mzima ufikie kiwango cha kupepeta chakula kigumu. Sema amen.
Amen.
Soma mtu wa Mungu haraka.
Waebrania
Waebrania 5 mstari wa 12. Amen. Soma.
yasema hivi:
Inasemaje?
kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Anasema kwa maana kwa muda mrefu inawapasa kuwa walimu.
maana wakati mwingi umepita,
Na maana wakati mwingi uliopita
mnahitaji kufundishwa na mtu
mnahitaji kufundishwa na mtu
mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu,
mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Amesema nanyi mmekuwa mnaonekana mnahitaji maziwa wala sio chakula kigumu.
Wala chakula kigumu.
Endelea.
Kwa maana kila mtu atumiaye
Anasema kwa maana kila mtu atumiaye
maziwa hajui sana neno la haki,
maziwa hajui sana neno la haki, kwa maana ni mtoto mchanga.
kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri, mtu wa Mungu aliye hai. Hebu angalia vile Paulo analeta picha fulani. Anasema kwa muda mrefu, kwa muda ambao ulipokea Injili, kwa muda ambao uliokoka, unatakiwa uwe mwalimu wa ile neno ambalo ulipokea kuokoa. Lakini anasema kwa sababu hiyo, maana hujawahi tamani, hujawahi pitia kwenye maziwa. Anasema sasa chakula kigumu ndio maana kinakushinda, ni kwa sababu haujawahi pitia process ya kupata maziwa iliyo nzuri na iliyo injili nzuri, ili isaidie moyo wako kukua katika imani, ili uwe mtu wa rohoni, ili uwe mtu ambaye amekuwa kiroho. Anasema huwezi fikia level ya mtu ambaye ni mzima, maana level ya mtu mzima ni mtu ambaye amezoesha akili yake kupambanua mema na mabaya. Mimi kwamba the whole gospel of grace ni mambo ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Na ili uweze kujua nini Mungu anaongea, ni lazima uwe mtu wa roho. Uweze kujua jinsi ya kutoa, lazima uwe mtu wa roho. Ujue jinsi ya kuomba na kufunga, lazima uwe mtu wa roho. Amen. Ujue ni wapi pa kusaidia na mahali wapi ambapo kusaidia, lazima uwe mtu wa roho. Ili ujue ni wapi pa kunyamaza na ni wapi pa kuongea, lazima uwe mtu wa roho. Lakini leo tunasumbuana na watu ambao hata maziwa walikataa. Sema amen. Watu ambao hata ile neno nzuri ambao la kuwasaidia wakue kiroho walikataa. Sasa ndio maana hata chakula kigumu kikikuja kinakuwa ni cha kuwatesa. Wanasema mchungaji leo ameongea vibaya. Mchungaji leo hajapeleka hapo mbele kabisa. Yaani makasi hapa sasa na ngocha, hapo mbele na ngocha. Amen. Chakula kigumu Bible imesema ni cha watu ambao akili zao zimezoea neno la haki. Sema neno la haki. Amen. Praise the Lord. Niliwaambia siku nyingine kwamba unaweza patana na mwanamke ambaye hajamwamini Yesu kwa asilimia 100%. Apatane na jamaa moja ambaye ni jambazi. Amwambie ujue kuna pesa nyingi sana niliiba. Na hizi pesa nyingi niliiba sikuweza kushikwa na sikuweza kuonekana. Na nataka nikuwekee duka ya kuuza manguo ama duka ya kuuza vitu kali kali. Lakini anamwambia kwamba lakini siwezi kuwekea duka hiyo kama mzee wako yuko hai.
Kama umepata vizuri. Mtu ambaye hajakuwa kiroho anaweza patana na mwanaume mwingine akiwa ameolewa kwake. Yeye ameshaolewa na kuna watoto, watoto wake ni wakubwa. Alafu jamaa akuja mwambie kwamba jameni, mimi nimekupenda lakini ujue niko na pesa na mali nyingi sana ambao nimeficha mahali, niliiba pesa nyingi sana mno na nimesiweka mahali fulani. Na nataka nikuwekee duka ama biashara kubwa sana. Lakini siwezi kuwekea hiyo biashara kama mzee wako yuko hai. Yule mwanamke maana hajakuwa kiroho, anaenda anatafuta jinsi za kumjobless mzee. Mzee anawekewa kadawa tu kakumaliza polepole tu, polepole mpaka anakufa. Huyo ni mtu ambaye hajazoea neno la haki. Kuna watu wengine ambao hawajui kuvumilia hata kwenye ndoa zao. Sema amen. Maana wako wapi? Kwenye maziwa. Kuna watu wengine ambao hawajakuwa kiwango cha kwamba akitoa kitu kanisani hawezi, akiona pasta hajatangaza, anaacha kanisa. Anasema kanisa hiyo nilitoa shilingi 20,000 na pasta hakutangaza, labda hata sifanye ile kazi ambayo nataka sifanye, vitu kama sivyo. Mwingine akitoa fungu la 10 anataka pasta aseme kwamba fungu lake la 10 la mtu huyu ni la pesa hii na hii na hii na hii na hii. Ni kutokukua kiroho. Ukikua kiroho utafikia kiwango cha kusema kwamba mkono huu kile umeshika hata huu mwingine usijue. Sema amen. Utakuwa unanunua maji ya kanisa na hata watu wasijue. Na utaiyawe Jehova ona nikana. Nikalaodha. Yaani kumaanisha akiamka asubuhi akipokea namna hii apate yuko hai, anasema sibaki mahali hapa. Nilipenda wakati mama huyu alipokuwa amevunjika mguu, hakukosa kanisa. Na sasa hiyo umepigwa plasta, hata anashindwa kuinua. Mimi nilimtembelea nyumbani kwake wakati huo mguu ulikuwa uko fresh, hizo unauma. Alikuwa anapiga nduru, unasikia anawika kweli kama mtoto. Lakini anamwambia shetani, iwe vipi na vipi, niko kanisani. Lakini wewe jino ikikuuma, jino peke yake ni jino na jino itembei. Pastor ataelewa. Pastor, kuna jino imenisumbua sana, hata hiyo kanisani siwezi kuja, labda kesho kutwa. Na mwingine tumbo yake hata kama inauma, huwezi muona kanisani, lakini ngoja kuwe na sherehe. Sio sherehe za mikate na chapati. Hiyo tumbo ikiwa inauma atakoroga hilo tatu, hilo tatu, na achukue ile majivu ya jikoni akoroge akunywe, ndio aende kwenye sherehe za kula chapati na mikate na nyama huko. Weka Mungu ndo akai. Wa maandiko masi yabo makaenda we kulike tu nundu akwenda kuya. Mwinyi arekie wathi acia tuyailitwe ni kulwa ni umo witu. Tiwa mangai. Kwaligana na mabinda wa thina mwitu asawa. Kwaligana na mabinda wa mama we, kwaligana mabinda asu. Kwaligana mabinda asu mundu wa Ngai. Kwaligana mabinda ala weza kwithia saisu kwetele mundu akitwa kuechi kikombe kimwe peke yake umya wa mwachi. Na yuko mundu ichi na chagua kikomba dhamo sini kwa na bita kwacha. Liligana mabinda asu mundu wa Ngai tafadhali. Kwi Ngai. Ni kwa kwi Ngai mwitu asa. Ndugu kwi Ngai. Lakini nenda wiane ungai ni usu withiwe ndwikana ka ukenge. Withiwe ndwikana ka uthamathama. Amen. Tuyina kwa kuya kanisa wa weana ukathea. Kanisa wa weana ukathea. No tuwe kanisa wa andu permanent andu mangai. Mundu kwa seni mumoni nye. Pastor au thokea pastor uthokea mumia pastor. Nywa kahawa no thinuka. Ni wa mumo unless woko ni patike uke mumo ni witu. Indi mungelo wa mangai. Nunu maandiko measie kana pastor uloko wa kwako ndaita uko wa mumo. Biblia sasa tukamuthoche. Amen. Nunu mekume kwibasiangu. Na maina ngosi